Nyingine ni kutoka kwa mchizi Rayvanny V Vanny Boy. Of course Rayvanny kumekuwa na yale maneno ya kwamba anapenda kutembea na upepo wa kolabo, kwa sababu tuliona kwenye huu mwaka alitembea na kolabo, lakini pia alitembea na kolabo ya Misso Misondo. Sijui unaweza hapo ukapata picture kwamba mchizi anasubiri tu watu wakitoa ngoma zao ambazo zinakuwa zimeondoka ama ngoma ambazo zinakuwa zinafanya vizuri, basi na yeye anakuwa anatamani pale aweke maguu yake ili aweze kufanya chochote kitu. Sio mbaya, lakini pia too much is harmful. Kwa huenda labda Rayvanny amefanya imekuwa too much sana, na Rayvanny bwana maneno aliyasikia watu wakiwa wanazungumza hayo mambo, wameyaona na anajua kama anazungumzwa kwa namna hiyo, lakini Rayvanny kama ameweka pamba hivi masikioni na bado anaendelea kufanya tena harakati zake kwa baada ya clip yake ambayo amejirekodi akiwa anaimba wimbo wa Bongomani ya Chino Kid pamoja na S2 Kids mle ndani kama tuko Bongomani. Sasa Rayvanny imeonekana akiwa na yeye anaimba kile kipande cha wimbo na akawa amejiposti huko mtandaoni. So imetafsirika, it seems like kama Rayvanny tayari ameshapenda Bongomani na anatamani aende akafanye kitu chochote, akaingize huenda sauti au akafanya jambo lolote lile, kwa sababu pia sio mara ya kwanza kwa Rayvanny kufanya kazi na Chino Kid. Kuna ngoma yao ile ambao walishaifanya pamoja, kwa hiyo ameona labda inawezekana akaenda kuingiza sauti alafu mambo yakawa ni fresh kabisa. Lakini mimi kwa upande wangu naona bwana Rayvanny bwana, kama unataka kufanya jambo lolote kwenye hiki, punguza speed kwanza shehe wangu. Kwanza tuumalize mwaka tuanze mwaka mwingine, kila mtu ajitegemee kivyake. Upepo wa Bongomani uache upite, wewe tu deal na weekend yako ili mambo yaende fresh sana.
Spotlight.